Wakenya wengi wanaamini kwamba mwaka huu umekuwa mgumu zaidi kutokana na gharama ya juu ya maisha, ukosefu wa kazi na changamoto katika kupata huduma za afya kwa gharama nafuu. Utafiti uliofanywa na kampuni ya INFOTRAK unaonyesha kuwa asilimia 50 ya Wakenya wanatathmini mwaka huu kuwa mbovu, huku asilimia 28 wakisema haukukuwa na changamoto kubwa. Asilimia 22 ya Wakenya pia wanasema mwaka huu ulikuwa mzuri.
Kwa mujibu wa utafiti uliofanywa na kampuni ya INFOTRAK katika kaunti zote 47, asilimia 50 ya Wakenya wa umri wa kati ya miaka 46 hadi 55 wanaamini kuwa mwaka huu ulikuwa bora. Asilimia 28 wana maoni kuwa mwaka huu haukuwa mbaya wala mzuri, wakiwakilisha watu walio na umri wa kati ya miaka 27 hadi 45.
Huu mwaka naweza sema umekuwa mzuri kwangu, but tena maisha yamekuwa magumu. Wakenya wengi wameteseka sana.
We are not better off. It's not like the times of Corona. At least we have done one, two or three things which were hard to do on time of Corona. So the year has not been bad.
Wale waliotaja mwaka huu kuwa mwaka bora wana umri wa kati ya miaka 18 na 26, wakiwakilisha asilimia 22 ya waliohojiwa. Wakazi wa maeneo ya Magharibi, Pwani, Nyanza na Nairobi walisema mwaka huu umekuwa mbaya zaidi ikilinganishwa na wenzao wa maeneo ya Kaskazini Mashariki na Pwani ambao walitaja mwaka huu kuwa bora. Baadhi ya masuala muhimu yaliyowatia wasiwasi Wakenya wengi ni pamoja na gharama ya juu ya maisha, ambapo asilimia 52 ya waliohojiwa wanaitaka serikali kulipa umuhimu swala hili.
Okay, imekuwa kung'ang'ana, watu tunang'ang'ana, economy imekuwa tuna struggle sana, napata pia job, watu wanahangaika kazi, maisha imepanda, so unapata tunaishi ile ya kujikaza tu.
Kwa mujibu wa utafiti huo, sababu nyingine zilizofanya mwaka huu kuwa mbaya kwa Wakenya wengi ni pamoja na ufisadi, ukosefu wa usalama, uhalifu na upatikanaji wa huduma bora. Vilevile, utafiti huo unaonyesha kwamba ukosefu wa ajira, gharama ya juu ya maisha na kutopatikana kwa huduma za afya za gharama nafuu zimesalia kuwa changamoto kuu ambazo hazijabadilika kati ya mwaka huu na mwaka uliopita. Asilimia 82 ya waliohojiwa wanahisi kuwa mwaka mpya wa 2023 utakuwa bora kuliko mwaka huu. Asilimia 11 wanahisi kuwa mwaka ujao utakuwa sawia na mwaka huu, huku asilimia 7 pekee wakisema mwaka ujao utakuwa mbaya zaidi kuliko mwaka huu.
Tunatarajia mwaka ujao itaweza kuwa mwaka wa matumaini.
I'm expecting nice things from the government, businesses recovering from COVID, zingine zikianza. I think next year will be good.
This government is nice and we are hoping for the best because the people of Kenya are hoping for the best.
Maeneo ya kaskazini mashariki, bonde la Ufa na kati yalikuwa miongoni mwa maeneo ambayo yalinakili matumaini makubwa miongoni mwa wanaume kati ya umri wa miaka 27 hadi 45. Ben Chumba, Dira ya Magwiji.